Kwingineko, mtazamaji, viongozi wakuu kutoka serikali ya kaunti ya Migori wamewataka wenzao katika serikali ya kitaifa kuunga mkono juhudi zao katika kutekeleza ahadi zao kwa wapiga kura. Wakizungumza katika eneo la Kuria Mashariki kwenye hafla iliyoandaliwa na mbunge wa eneo hilo Marwa Kitayama, viongozi hao walisisitiza haja ya ushirikiano kati ya viongozi wa kaunti ya Migori ili kunufaisha wakazi. Wakiongozwa na Gavana Ochilo Ayacko, walitoa wito kwa wanasiasa wanaomezea mate kiti chake kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kuweka kando azma yao na badala yake kuungana naye ili kutimiza wajibu wake. Ayacko naye amesisitiza umuhimu wa umoja, akisema viongozi wa kaunti na kitaifa wanapaswa kuchanganya juhudi na rasilimali kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
One president at a time, one governor at a time, one MP at a time and one MC at a time. Si ni ukweli? Tuheshimu viongozi wote, na ukitaka kukamua ng'ombe waifanyaje? Waibembeleza. Kwa hivyo tuheshimu viongozi wote, walete maendeleo pamoja.
Wengine hawajajua ya kwamba tuko kwa broad based government ambao wa viongozi wanafanya kazi pamoja. Kitayama alete kutoka national government au mheshimiwa watoe kutoka county government, alafu nyinyi zote si ndio mtafaidika.
Kweli kwamba miradi mingi ili tufaulu lazima tuwe na ushirikiano mzuri na gavana na county, kwa sababu miradi mingi ina land kwa kitu inaitwa ardhi, land.
Ukiona tukipiga kelele ati tunavurutana, basi ule anakosea mwingine, huyo hafai kuwa mwajiriwa wako, kwa sababu anaharibu kazi ya mwingine. Yeye anachapa kazi yake, mwingine anachapa kazi yake, kwa sababu tukishikana pamoja wote, faida ni kwa mwananchi.
Wakazi wa eneo la Chira, wadi ya Garsen.